Bwana, huhali gani mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara ya kwanza ndo unatembelea, basi ni kuombe tu bonyeze neno subscribe uliopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu video tutakapokuwa unatoa. Hapa kwenye laini tuko na Fox Mnyama, atakwenda kutupa tathmini zake na maoni yake kuhusiana na kinachoendelea hasa kwa ligi yetu mpaka hapa tulikofikia, kwamba mechi tulizocheza, amini zilizochezwa, timu zilizocheza hizi mechi na timu ambazo bado hazikucheza lakini ziko katika michuano ya kimataifa. Yeye ana tathmini zipi kiuchambuzi kwa ujumla? Tuwe tukapiga naye story, tutakwenda kupata mawili matatu kutokea kwake. Bwana, mambo vipi mzee? Hello.
Yap, shukrani bwana, sijui pande hizo wazima.
Huko tunashukuru tu bwana. Tumeona ligi yetu imekwenda kuanza. Ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League imekwenda kuanza na sasa tunaelekea katika duru la pili na nyingine zikiwa bado hazijacheza duru la kwanza. Unazungumziaje kwanza duru la kwanza ambalo limepita hapa? Tumeona Simba wameweza kupata ushindi na timu nyinginezo pia.
Duru la kwanza limeenda vizuri, tunafurahi sana kama sisi mashabiki wa timu mbalimbali, wengine wafuatiliaji. Tumefurahi sana kuona kwanza tulichofurahi zaidi kuona hapo klabu ya KMC wale wana wakusanya mapato wa Kinondoni na wao wenyewe kumiliki uwanja wao ni kitu ambacho ni kizuri kwenye soko la Tanzania na soko ambalo la mpira wetu kiujumla. Nikianza na mechi ambayo Simba akacheza, ni mechi nzuri sana ilikuwa na Tabora United. Tunaamini kwamba ni watu ambao wamesajili watu wazuri. Mechi ilikuwa ngumu, lakini tumeona jinsi Simba kama kawaida yao miaka na miaka timu za daraja za kati kawaida sana zinakuwa zinapata shida sana kumfunga Simba. Ijapokuwa tukiangalia wachezaji kadhaa wameingia kwenye mfumo wa mwalimu, lakini kadhaa bado tukimwangalia kama Mukwala bado kidogo hajaingia katika mfumo mzuri, na pia tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine wamefika. Kwa hiyo duru la kwanza limeanza vizuri, bado tumeona klabu ya Yanga naye akianza mchezo wake. Tunaona je, jinsi na yenyewe kajiandaa vizuri au la bado. Ila kiukweli kabisa duru la kwanza limeanza vizuri, maandalizi haki tumeiona, hakuna malalamiko yote kabisa. Kwa hiyo tumeangalia mfumo mzuri na pia tumeiona klabu mbalimbali zinacheza vizuri pia, na pia uandaaji wa viwanja upo vizuri, marefa pia wapo vizuri, wanatenda haki. Kwa hiyo tutegemee na hisi kuona ligi yetu ikiwa bora zaidi ya hapa.
Tumeona kwa Simba wameweza kuachana na Fred Michael Koblain na kwenda kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Ateba. Unazungumziaje huu usajili ambao Simba wameweza kwenda kufanya katika ile hapa dirisha kubwa la usajili?
Tukimwangalia, unajua tukianza na Fred Michael Koblain sio mchezaji mbaya. Kwa mtu ambaye anaufahamu mpira, ukimwangalia Koblain jinsi anapocheza huwezi kusema kwamba ni mchezaji mbaya, kwa sababu kaja tu kafunga mabao 8 plus. Unataka nini? Kaja katikati ya msimu anakufungia mabao hayo, na pia klabu aliyotoka kule Zambia yeye ndo mfungaji bora. Kwa hiyo unaona kabisa Koblain Michael kwamba ni mchezaji pia naye ni mzuri, sio mchezaji ambaye wa kawaida. Na kumuona Ateba, Leonel Ateba ni mchezaji ambaye atakupa vitu vingi, atakupa kasi yake, atakupa tunasema work rate yake. Kwa hiyo naye tutegemee, kwa sababu bado hatujamuona na tunajua kwamba ligi ya Tanzania ni ligi mojawapo ngumu. Kwa hiyo tutegemee kumuona uwanjani akiwa na amevalia jezi ya Simba. Je, atakuwa bora au la? Tabaki na maneno yale yale. Lakini pia ni mchezaji mzuri ukimwangalia, ila sasa tuangalie kwenye ligi ya Tanzania atafanya nini. Lakini mimi naona Simba kumwacha Koblain aondoke zake sio jambo zuri. Ningependa mimi tungemuona Koblain kwa sababu kaja katikati ya msimu. Tumuone msimu huu ambao anaanza nao mpaka kumaliza, na hapo ndio tunaweza tukamchambua kwamba ni mchezaji wa kawaida au la mbaya. Lakini sio mchezaji mbaya, ni mzuri bado, anaweza akaiza timu yoyote Tanzania, hata nje ya timu.
Watu wanachohitaji sasa hivi ni mafanikio, kwa sababu tumeona Simba wao wanahitaji kufanya vizuri katika michuano tofauti tofauti. Huenda ndio sababu. Na kingine pia kocha Fadlu Davids amesema kwamba yeye hajavutiwa na uwezo wa Freddy Koblain na ndio maana amekuwa sio chaguo lake. Tumeona makocha wengi waliweza kuchagua wachezaji kama Zoran Maki alichagua wachezaji akina Mohamed Ouattara na wakaja wakafeli. Je, unahisi na yeye Ateba anaweza kwenda kufeli chini ya kocha Fadlu Davids kwa sababu anaweza akaondoka na mchezaji atamwacha akabaki kuwa mali ya timu?
Always usajili tunasema ni gamble game, kwamba ni mchezo wa kubahatisha. Hakuna mtu ambaye anasajili wachezaji watano na pia akafanikiwa wote watano. Unakuta watatu wamefanikiwa au la wanne. Sasa hapo tunacheza na asilimia. Basi kama watu ambao unawataka wanne, basi angalau watatu wote wafanye vizuri, mmoja afanye vibaya. Kwa hiyo Fadlu Davids yeye kaona Koblain afai kwenye msimu wake 24-25 akiwa chini ya klabu ya Simba. Kutokana na nini? Kutokana na mfumo wake anaocheza. Fadlu anaamini kabisa mfumo wake yeye tuna recover mpira kwa uharaka, maana mpira kwa uharaka pale ambapo tumepoteza na tunashambulia kwa uharaka. Na ukiangalia technical kabisa, Koblain si mchezaji wa hivyo wa uharaka. Yeye ni mchezaji ambaye mpe mali, mpatie kwenye box afunge au la mwenyewe apambane afunge. Sio mchezaji ambaye atakupatia work rate nzuri. Kwa hiyo nahisi hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo mwalimu Fadlu hakupendezwa nayo na kuona huyu hamfai. Unaweza ukamweka Mukwala na Koblain, yupi ambaye anafaa kwa mfumo mwalimu? Yes, ukimwangalia kabisa Mukwala anafaa kutokana na jinsi anavyocheza. Mukwala ana kasi, anakaba na nini, ila issue tu kwamba tumpatie muda kwenye kufunga ndo bado akawa vizuri. Ukimwangalia Ateba, level ya Ateba, yes, anafaa kasi yake na jinsi anavyonini, ila kwenye kufunga kijana bado. Kwa hiyo nahisi wote waliochagua wachezaji walikuwa na mpango mzuri tu, lakini sasa katika usajili bwana, kuna vitu vinaitwa kwamba bahatisha, kwa sababu si wote ambao wanafanikiwa kwenye usajili. Tumeona watu wengi sana. Tumeona wachezaji hata kwa Yanga wengi wamesajiliwa lakini wanakaa benchi. Tumeona hawa pia nao jinsi alivyoimbwa mchezaji hao Jean Charles na jinsi alivyocheza mechi kadhaa, sivyo? Kwa hiyo kwamba ni wengine zinakuwa kama tunasema kwamba ni mchezo wa bahati, na lakini vipi huyu ambaye umemwajiri kwa muda huo mtaweza kumvumilia? Wachache wanavumiliwa na pia wanafanya vizuri na siku zote, lakini watu wa mpira wafahamu kuna kitu kinaitwa class is permanent, sawa, form is temporary, kwamba ubora wa mtu yupo hivyo hivyo miaka yote, lakini ubora wa siku husika unategemeana. Kwa hiyo labda kama hivi tunamwona labda tuanze na Koblain, unaweza ukasema ni mchezaji tu wa kawaida, lakini kadri siku zinavyokwenda atarudi katika klasi yake ambayo watu wanamfahamu. Kwa hiyo tutegemee kuona mengi chini ya mwalimu Fadlu, lakini kuchagua wachezaji sijui kama atafaulu au la atafeli, lakini kama Mwenyezi Mungu akilala vizuri kwake inawezekana akawa bora zaidi, akawa na kikosi kizuri na yeye akawa bora vizuri, mwalimu ambaye ataimbwa na pia atakuwa very competitive coach mbele ya mwalimu Bwana Gamondi. Ila tutegemee Simba kuiona vizuri, viongozi, wachezaji wote wapeane muda, kila mtu afanye kazi yake, basi tutaiona Simba ambao nzuri na vilabu vingine tutaviona vizuri zaidi.
Simba imeshacheza mechi 4 mpaka sasa. Wamecheza mechi moja ya Simba Day, wamecheza mechi nyingine ya ngao ya Hisani, wakarudiana tena na timu ya Coast, mechi ya tatu, mechi ya nne wamecheza ya ligi. Unaona Simba bado wanahitaji kupata tena combination zaidi au tayari angalau kikosi chao kimeshaanza kujipata kutokana na matokeo waliyopata na namna wanavyocheza?
Kwa namna wanavyocheza mwalimu kataka yeye namba 9, ijapokuwa kwangu mimi nikiangalia Simba mpaka sasa mechi zote wanakosa namba 10 asilia, namba 10 ambaye sasa anaweza kulainisha vitu na kupenyeza mipira, yani pasi mazuri ambayo inamfikia striker na kuweza kufunga bao namba 1. Kwa hiyo 10 asilia bado, au kama basi ipo ambao ndio huyo au John Charles, basi Bado hajakuwa katika ule ubora ambao watu wanausema. Siku ambao atakuwa bora zaidi ndio siku ambayo watu watashangaa magoli mengi zaidi yatafungwa na Simba. Sehemu nyingine nilichokiona mimi, Simba bado hawana muunganiko mzuri. Mechi ya kwanza haijakuwa vizuri, sasa hivi nimeona mechi nzuri zaidi, wanapata kidogo muunganiko. Tunaona kabisa bwana mdogo Awesu jinsi anavyonyumbulika pale kati. Lakini sasa Simba bado hawana muunganiko mzuri. Sio kama hawana kabisa, wanao, ila muunganiko mzuri zaidi bado hawana. Ila kadri siku zinavyokwenda watakuwa bora zaidi. Nafikiri kuanzia sasa mechi ya ligi iliyoanza, mechi tano baadaye tunaweza tukachambua sasa vizuri Simba wanakosa watu kadhaa, lakini mpaka sasa wanakosa muunganiko na namba 10 kujua nafasi yake atakuwa afanye nini. Kwa hiyo tuwape muda kidogo.
Aise, unazungumziaje kuhusiana na swala la Deborah Fernandez? Kiwango chake unakionaje? Maana watu walikuwa wakimuimba sana Joshua Mutale, lakini inaonekana kama kidogo kashaanza kuflop. Unazungumziaje Deborah Fernandez?
Tukianza kwanza tuanze na Joshua Mutale. Tukizungumzia pure talent ambao mtu wote alikuja hapa kwa anamjua ni Joshua Mutale. Jinsi anavyocheza, anavokaba, Joshua Mutale is pure talent boy, ana kila kitu. Sema issue kubwa kinachokuwa kwamba ndio huo mfumo nimekwambia, mfumo na pia muunganiko mzuri. Kwanza mwalimu atambue huyu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, ila apunguziwe kazi. Asikimbie sana uwanjani, akimbie katika zoni ya mwisho ambayo ndio ina faida. Yeye winga ambayo anacheza winga ambayo ya kuingia ndani, acheze katika zoni ya mwisho. Akicheza katika zoni ya mwisho basi atakuwa ni mchezaji bora sana, kwa sababu hivi karibuni Simba hawajawahi kupata wachezaji ambao wazuri zaidi. Tuna Joshua Mutale mzuri sana kwenye ligi yetu, ataonyesha vitu vizuri sana. Pia tukimzungumzia Deborah Fernandez, ni mchezaji ambaye aliposajiliwa watu wakammock, yani kwamba wakamtania na kuona kama vile jina lake la kike. Watu hawakutarajia ni mchezaji ambaye atakuja kufanya kitu kizuri ambacho mpaka sasa hivi watu wanashangaa. Weli jinsi anavyocheza, una enjoy kumuona anavyo receive mpira, anavyopokea mpira, anavyotoa pass, anavyo control, unaona kabisa jinsi anavyokaba, akipoteza mpira anakaba kwa upesi. Ni mchezaji mzuri Fernandez, na kama atacheza na timu ambayo wataacha mashimo makubwa sana katika zoni yao, basi tutarajie atafunga kutoka mbali na kupata mabao mengi zaidi na zaidi.
Bwana, sisi tukushukuru sana kwa time yako, mpaka wakati mwingine tutakapokuwa na lolote tutakutafuta mzee.
Basi sawa, siku nyingine basi sawa. Shukrani sana bana, karibu sana.
Huyo ni Fox, tulikwenda kupiga naye story kuhusiana na maoni yake yeye na klabu ya soka ya Simba kuweza kuanza mechi yake ya kwanza, lakini pia pamoja na ligi ambayo imekwenda kuanza katika duru la kwanza. Wewe una maoni gani? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante, mpaka wakati mwingine. Bwana, huwa hali gani mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ni mara ya kwanza ndo unatembelea, basi ni kuombe tu bonyeze neno subscribe uliopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu video tutakapokuwa unatoa. Hapa kwenye laini tuko na Fox Mnyama, atakwenda kutupa tathmini zake na maoni yake kuhusiana na kinachoendelea hasa kwa ligi yetu mpaka hapa tulikofikia, kwamba mechi tulizocheza, amini zilizochezwa, timu zilizocheza hizi mechi na timu ambazo bado hazikucheza lakini ziko katika michuano ya kimataifa. Yeye ana tathmini zipi kiuchambuzi kwa ujumla? Tuwe tukapiga naye story, tutakwenda kupata mawili matatu kutokea kwake. Bwana, mambo vipi mzee? Hello.
Yap, shukrani bwana, sijui pande hizo wazima.
Huko tunashukuru tu bwana. Tumeona ligi yetu imekwenda kuanza. Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League imekwenda kuanza na sasa tunaelekea katika duru la pili na nyingine zikiwa bado hazijacheza duru la kwanza. Unazungumziaje kwanza duru la kwanza ambalo limepita hapa? Tumeona Simba ameweza kupata ushindi na timu nyinginezo pia.
Duru la kwanza limeenda vizuri. Tunafurahi sana kama sisi mashabiki wa timu mbalimbali, wengine wafuatiliaji. Tumefurahi sana kuona kwanza tulichofurahi zaidi kuona hapo klabu ya KMC wale wana wakusanya mapato wa Kinondoni Na wao wenyewe kumiliki uwanja wao. Ni kitu ambacho ni kizuri kwenye soko la Tanzania na soko ambalo la mpira wetu kiujumla. Nikianza na mechi ambayo Simba akacheza, ni mechi nzuri sana ilikuwa na Tabora United. Tunaamini kwamba ni watu ambao wamesajili watu wazuri. Mechi ilikuwa ngumu, lakini tumeona jinsi Simba kama kawaida yao miaka na miaka timu za daraja za kati kawaida sana zinakuwa zinapata shida sana kumfunga Simba. Ijapokuwa tukiangalia wachezaji kadhaa wameingia kwenye mfumo wa mwalimu, lakini kadhaa bado. Tukimwangalia kama Mukwala bado kidogo hajaingia katika mfumo mzuri, na pia tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine wamefika. Kwa hiyo duru la kwanza limeanza vizuri, bado tumeona klabu ya Yanga naye akianza mchezo wake. Tunaona je, jinsi na yenyewe kajiandaa vizuri au la bado. Ila kiukweli kabisa duru la kwanza limeanza vizuri, maandalizi haki tumeiona, hakuna malalamiko yote kabisa. Kwa hiyo tumeangalia mfumo mzuri na pia tumeiona klabu mbalimbali zinacheza vizuri pia, na pia uandaaji wa viwanja upo vizuri, marefa pia wapo vizuri, wanatenda haki. Kwa hiyo tutegemee na hisi kuona ligi yetu ikiwa bora zaidi ya hapa.
Tumeona kwa Simba wameweza kuachana na Fred Michael Koblain na kwenda kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Ateba. Unazungumziaje huu usajili ambao Simba wameweza kwenda kufanya katika ile hapa dirisha kubwa la usajili?
Tukimwangalia, unajua tukianza na Fred Michael Koblain sio mchezaji mbaya. Kwa mtu ambaye anaufahamu mpira, ukimwangalia Koblain jinsi anavyocheza huwezi kusema kwamba ni mchezaji mbaya, kwa sababu kaja tu kafunga mabao 8 plus. Unataka nini? Kaja katikati ya msimu anakufungia mabao hayo, na pia klabu aliyotoka kule Zambia yeye ndo mfungaji bora. Kwa hiyo unaona kabisa Koblain Michael kwamba ni mchezaji pia naye ni mzuri, sio mchezaji ambaye wa kawaida. Na kumuona Ateba, Leonel Ateba ni mchezaji ambaye atakupa vitu vingi, atakupa kasi yake, atakupa tunasema work rate yake. Kwa hiyo naye tutegemee, kwa sababu bado hatujamuona na tunajua kwamba ligi ya Tanzania ni ligi mojawapo ngumu. Kwa hiyo tutegemee kumuona uwanjani akiwa na amevalia jezi ya Simba. Je, atakuwa bora au la? Tabaki na maneno yale yale. Lakini pia ni mchezaji mzuri ukimwangalia, ila sasa tuangalie kwenye ligi ya Tanzania atafanya nini. Lakini mimi naona Simba kumwacha Koblain aondoke zake sio jambo zuri. Ningependa mimi tungemuona Koblain kwa sababu kaja katikati ya msimu. Tumuone msimu huu ambao anaanza nao mpaka kumaliza, na hapo ndio tunaweza tukamchambua kwamba ni mchezaji wa kawaida au la mbaya. Lakini sio mchezaji mbaya, ni mzuri bado, anaweza akaiza timu yoyote Tanzania, hata nje ya timu.
Watu wanachohitaji sasa hivi ni mafanikio, kwa sababu tumeona Simba wao wanahitaji kufanya vizuri katika michuano tofauti tofauti. Huenda ndio sababu. Na kingine pia kocha Fadlu David amesema kwamba yeye hajavutiwa na uwezo wa Fred Koblain na ndio maana amekuwa sio chaguo lake. Tumeona makocha wengi waliweza kuchagua wachezaji kama Zoran Maki alichagua wachezaji akina Mohamed Ouattara na wakaja wakafeli. Je, unahisi na yeye Ateba anaweza kwenda kufeli chini ya kocha Fadlu David kwa sababu anaweza akaondoka na mchezaji atamwacha akabaki kuwa mali ya timu?
Always usajili tunasema ni gamble game, kwamba ni mchezo wa kubahatisha. Hakuna mtu ambaye anasajili wachezaji watano na pia akafanikiwa wote watano. Unakuta watatu wamefanikiwa au la wanne. Sasa hapo tunacheza na asilimia. Basi kama watu ambao unawataka wanne, basi angalau watatu wote wafanye vizuri, mmoja afanye vibaya. Kwa hiyo Fadlu Davids yeye kaona Koblain afai kwenye msimu wake 24-25 akiwa chini ya klabu ya Simba. Kutokana na nini? Kutokana na mfumo wake anaocheza. Fadlu anaamini kabisa mfumo wake yeye tuna recover mpira kwa uharaka, maana mpira kwa uharaka pale ambapo tumepoteza na tunashambulia kwa uharaka. Na ukiangalia technical kabisa, Koblain si mchezaji wa hivyo wa uharaka. Yeye ni mchezaji ambaye mpe mali, mpatie kwenye box afunge au la mwenyewe apambane afunge. Sio mchezaji ambaye atakupatia work rate nzuri. Kwa hiyo nahisi hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo mwalimu Fadlu hakupendezwa nayo na kuona huyu hamfai. Unaweza ukamweka Mukwala na Koblain, yupi ambaye anafaa kwa mfumo mwalimu? Yes, Ukimwangalia kabisa Mukwala anafaa kutokana na jinsi anavyocheza. Mukwala ana kasi, anakaba na nini. Ila issue tu kwamba tumpatie muda kwenye kufunga ndo bado akawa vizuri. Ukimwangalia Ateba, Leonel Ateba, yes, anafaa kasi yake na jinsi anavyonini, ila kwenye kufunga kijana bado. Kwa hiyo nahisi wote waliochagua wachezaji walikuwa na mpango mzuri tu, lakini sasa katika usajili bwana, kuna vitu vinaitwa kwamba bahatisha, kwa sababu si wote ambao wanafanikiwa kwenye usajili. Tumeona watu wengi sana. Tumeona wachezaji hata kwa Yanga wengi wamesajiliwa lakini wanakaa benchi. Tumeona hawa pia nao jinsi alivyoimbwa mchezaji hao Jean Charles na jinsi alivyocheza mechi kadhaa, sivyo? Kwa hiyo kwamba ni wengine zinakuwa kama tunasema kwamba ni mchezo wa bahati, na lakini vipi huyu ambaye umemwajiri kwa muda huo mtaweza kumvumilia? Wachache wanavumiliwa na pia wanafanya vizuri na siku zote, lakini watu wa mpira wafahamu kuna kitu kinaitwa class is permanent, sawa, form is temporary, kwamba ubora wa mtu yupo hivyo hivyo miaka yote, lakini ubora wa siku husika unategemeana. Kwa hiyo labda kama hivi tunamwona labda tuanze na Koblain, unaweza ukasema ni mchezaji tu wa kawaida, lakini kadri siku zinavyokwenda atarudi katika kasi yake ambayo watu wanamfahamu. Kwa hiyo tutegemee kuona mengi chini ya mwalimu Fadlu, lakini kuchagua wachezaji sijui kama atafaulu au la, atafeli, lakini kama Mwenyezi Mungu akilala vizuri kwake, inawezekana akawa bora zaidi, akawa na kikosi kizuri na yeye akawa bora vizuri, mwalimu ambaye ataimbwa na pia atakuwa very competitive coach mbele ya mwalimu Gamondi. Ila tutegemee Simba kuiona vizuri, viongozi, wachezaji wote wapeane muda, kila mtu afanye kazi yake, basi tutaiona Simba ambao nzuri na vilabu vingine tutaviona vizuri zaidi.
Simba imeshacheza mechi 4 mpaka sasa. Wamecheza mechi moja ya Simba Day, wamecheza mechi nyingine ya ngao ya Hisani, wakarudiana tena na timu ya Coast, mechi ya tatu, mechi ya nne wamecheza ya ligi. Unaona Simba bado wanahitaji kupata tena combination zaidi au tayari angalau kikosi chao kimeshaanza kujipata kutokana na matokeo waliyopata na namna wanavyocheza?
Kwa namna wanavyocheza mwalimu Kazaka yeye namba 9, ijapokuwa kwangu mimi nikiangalia Simba mpaka sasa mechi zote wanakosa namba 10 asilia, namba 10 ambaye sasa anaweza kulainisha vitu na kupenyeza mipira, yani pasi mazuri ambayo inamfikia striker na kuweza kufunga bao namba 1. Kwa hiyo 10 asilia bado, au kama basi ipo ambao ndio huyo au John Charles, basi bado hajakuwa katika ule ubora ambao watu wanausema. Siku ambao atakuwa bora zaidi ndio siku ambayo watu watashangaa magoli mengi zaidi yatafungwa na Simba. Sehemu nyingine nilichokiona mimi, Simba bado hawana muunganiko mzuri. Mechi ya kwanza haijakuwa vizuri, sasa hivi nimeona mechi nzuri zaidi, wanapata kidogo muunganiko. Tunaona kabisa bwana mdogo Awesu jinsi anavyonyumbulika pale kati. Lakini sasa Simba bado hawana muunganiko mzuri. Sio kama hawana kabisa, wanao, ila muunganiko mzuri zaidi bado hawana. Ila kadri siku zinavyokwenda watakuwa bora zaidi. Nafikiri kuanzia sasa mechi ya ligi iliyoanza, mechi 5 baadaye tunaweza tukachambua sasa vizuri Simba wanakosa watu kadhaa, lakini mpaka sasa wanakosa muunganiko na namba 10 kujua nafasi yake atakuwa afanye nini. Kwa hiyo tuwape muda kidogo.
Aise, unazungumziaje kuhusiana na swala la Deborah Fernandez? Kiwango chake unakionaje? Maana watu walikuwa wakimuimba sana Joshua Mutale, lakini inaonekana kama kidogo kashaanza kuflop. Unazungumziaje Deborah Fernandez?
Tukianza kwanza tuanze na Joshua Mutale. Tukizungumzia pure talent ambao mtu wote alikuja hapa kwa anamjua ni Joshua Mutale, jinsi anavyocheza, anavokaba. Joshua Mutale is pure talent boy, ana kila kitu. Sema issue kubwa kinachokuwa kwamba ndio huo mfumo nimekwambia, mfumo na pia muunganiko mzuri. Kwanza mwalimu atambue huyu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, ili apunguziwe kazi, asikimbie sana uwanjani, akimbie katika zoni ya mwisho ambayo ndio ina faida. Yeye winga ambayo anacheza winga ambayo ya kuingia ndani, acheze katika zoni ya mwisho. Akicheza katika zoni ya mwisho, basi atakuwa ni mchezaji bora sana, kwa sababu hivi karibuni Simba hawajawahi kupata wachezaji ambao wazuri zaidi. Tuna Joshua Mutale mzuri sana kwenye ligi yetu.